Popote. Nataka kuambia president wa Ngeto, mama shinda yake ya kutolewa saa hii hawezi ongea na pasta yoyote Meru. Saa hii mama hawezi ongea na mtu yoyote mwenye anafanya kazi Meru. Kwa hivyo si mama ati anatolewa kwa sababu ni mama, na hata kama ni mlemavu ameiba mali ya Wakenya aende prison. Ndio unaona kuna prison ya Lang'ata Women Prison na kuna Kamiti. Kama akina mama watakuwa wanaulizwa wakiiba pesa, tufunge njela, tupee akina mama kazi, wawe wanatuibia, Kenya iendelee kuporomoka. Na ya maana sana. Auzo ameongea kitu ya maana, lakini kuna tofauti ya Nyanza na Meru. Meru sisi ni watu wa kulima. Mimi ni supporter wa Raila, lakini sisi tunalima majani, tunalima kahawa na miraa. Tukishapea mama nafasi ya kuongoza wa Meru, hiyo pesa yote achukua aende akakule na akina Kauzo na akakule na vijana wengine huko ng'ambo. Sisi hatutoi mama kwa sababu ni mbaya, tunatoa mama kwa sababu hana capacity ya kusimamia Meru. Mithika Linturi ahusiki mahali popote. Nataka kuambia president wa Ngeto, mama shinda yake ya kutolewa saa hii hawezi ongea na pasta yoyote Meru. Saa hii mama hawezi ongea na mtu yoyote mwenye anafanya kazi Meru. Kwa hivyo si mama ati anatolewa kwa sababu ni mama, na hata kama ni mlemavu ameiba mali ya Wakenya aende prison. Ndio unaona kuna prison ya Lang'ata Women Prison na kuna Kamiti. Kama akina mama watakuwa wanaulizwa wakiiba pesa, tufunge njela, tupee akina mama kazi, wawe wanatuibia, Kenya iendelee kuporomoka. Na ndio unaona na support Ruto kwa sababu ya kitu moja, kusema deputy president na president wameachia Wameru nafasi ya kung'ang'ana na shinda zao na waelezee shinda zao. So sisi wa Kenya tumekuja kwa roho safi, tumewaambia shinda yetu ni huyu mama, na mama ametufanya nini hii na hii na hii. Akifungua barabara anaandika kijana kama Kauzo, anaitwa Murega Baichu. Akifanya nini anamwekea pesa. Kwa hivyo hakuna kazi, hakuna mlemavu anasaidika, hakuna mama mwenzake anasaidika. Ndio nasema hivi, mama wote wa Meru hawataki Kawira. Mimi sio mama, wao ni mama. Wazee hawataki Kawira, MCA hawataki Kawira, MP hataki Kawira. Hata tukingoja 2027 Meru itakuwa imeanguka, na mimi ndio nitakuwa nimeumia na watoto wangu ndio watakuwa wanaumia. Kwa hivyo naomba Senate tusiweke mambo ya ajenda wakati watu wanaiba pesa. Ile pesa kibeti mama anabeba ndiye anaweza toka na pesa mingi kuliko mwanaume. Kama mtu ni mwizi na amepatikana kama Kawira, wacha aende nyumbani, ndio wakina mama wajue njenda haitakusaidia ukikula pesa ya watu. Kwa hivyo mimi ujumbe nitapelekea Wameru, niwaambie sisi tumepelekea Senate, tunawaachia kama pande ya ODM ile nasimamia, ndio wanataka Wameru waendelee kuumia juu wanajua. Wajua sisi ODM saa ingine na watu wa ODM tunapenda kunyonyesana, tunatetea haki wakati tunaumiza haki. Kama askari yule alikuwa anatuziwa Meru na huyo mama anamwambia apologize, ametoka Nyanza. Ule mzee ni mzee wa heshima. Mama ana hiyo capacity, ana katasi ya kuambia yule mkubwa anyamaze. Kwa hivyo sisi kitu tunaomba wa Kenya, mtu support huyu mama apumzike kidogo, kazi ni mingi. Si lazima awe gavana, si lazima tungoje 2027. Meru itakuwa imeporomoka, Meru itakuwa imeanguka, na sisi hatutapatikana tena, na hiyo ishindwe. Hiyo imeletwa na president wa Ngeto. Ya maana sana.